Njoo mwanafunzi. Njoo mwanafunzi bana, njoo. Mwanafunzi nataka njoo, njoo. Haya njoo bibi, njoo wewe binti. Haya haya, nenda nenda tu hapo. Haya kaelezeni shida yenu. Mfanye haraka basi.
Mheshimiwa Magufuli, sasa tuna viti tunakaa chini.
Mnakaa chini.
Ndio.
Ni shule gani hiyo?
Ya Mwinyi.
Jina la Mwinyi na wanafunzi wanakaa chini.
Ndio.
Ni kweli kabisa. Ni shule ya serikali.
Ndio.
Mnakaa chini. Mwalimu DC, hebu eleza kwa nini wanafunzi wanakaa chini na wewe uko hapa unakaa kwenye kiti? Au nichukue viti vyako vya kwenye ofisi niwapelekee wanatoto?
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa nini wanakaa chini hujachukua hatua za kuhakikisha wanapata viti? Na mkurugenzi yupo, kitambi kikubwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Tatizo ni nini?
Niseme tu kwamba hatua tumeshachukua na tayari viti vya kwa ajili ya kutosheleza hawa watoto tunavifanyia kazi. Tumeshaagiza
Mnavifanyia lini lini?
tayari.
Vinahitajika viti vingapi?
Kwa mfano, tulikuwa na upungufu wa viti zaidi ya 1000 kutokana na ongezeko la watoto katika shule zetu nyingi ambazo tunazo katika wilaya, lakini ikiwepo na hiyo shule ya sekondari ya Mwinyi.
Hiyo shule ya Mwinyi ina upungufu wa viti vingapi?
Hiyo shule ya sekondari ya Mwinyi ina upungufu wa zaidi ya viti 100 na
Kila kiti kinauzwa bei gani? Milioni 7.
ndio.
Haya. Si ni shule inaitwa Mwinyi.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Na ni Mwinyi huyo huyo aliyekuwa rais wa awamu ya pili.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Na ninyi wala hamuoni aibu shule inaitwa jina la Mwinyi na Mwinyi bado yupo, watoto wake wanakaa chini. Na halmashauri ipo, mnakusanya kodi. Haya, mimi ngoja nichangie hivi viti kwanza. Hebu nisaidie. Kaa tu mwanafunzi watoto. Mimi nachangia milioni 5 kwenye hii. Nachangia milioni 5, halafu nawapa wiki moja. Vile vitakavyokuwa vimebaki, kwa sababu hivi ni viti vingapi? Ni viti 70, si ndio? Vinabaki viti 30. Sasa baada ya wiki moja nitatuma msaidizi wangu nivikute hivyo viti 100 vipo vyote. Hii hapa nakupa hiyo 5,000, milioni 5. Hii hapa. Na ole wako ile. Mtoto, hebu mpe mtoto na huyu aishike. OCD wa hapa yuko wapi? Njoo. Hakikisha hii hela inatunzwa, ikanunue viti. Ikanunue nini? Ndani ya siku 7 nikute vyote viti 100 vipo. Na wewe mbunge changia. Unajua hapa tukibembelezana hatufiki. Nasema uongo jamani?
Mheshimiwa Rais,
Kupitia hela yako ya jimbo.
asante sana Mheshimiwa Rais, mimi nachangia sehemu ya hiyo milioni 2 kwa heshima kubwa hiyo ulionipa tena kwa mara ya pili.
Kwa hiyo nachangia milioni 2. Inatoka lini?
Ndiyo Mheshimiwa Rais, kesho kutwa baada ya sikukuu ya Idi nitakuwa nimekuja kuikabidhi.
Haya, kwa hiyo viti 100 vimekamilika. Hiyo hela yenu mliokuwa mmeiweka inakwenda kufanya kazi gani? Lazima ueleze mabadiliko ya matumizi sasa hivi hapa hapa, hata itakwenda kuliwa. Nasema uongo? Mnaipangia matumizi gani?
Nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu nimeeleza kwamba sio shule moja ambayo ina changamoto ya viti. Hii iliyopangwa hapo kwa sekondari ya Mwinyi, maana yake tutatengeneza madawati kwenda shule nyingine.
Iliyokuwa imepangwa hapo kwa Mwinyi.
Maana ndio.
Nisikilize bana, umenielewa? Lazima shida pale hazijaisha. Inawezekana hata vyoo havitoshi. Inawezekana hata nyumba ya mwalimu. Mmeshapanga bajeti yenu kwenye halmashauri. Mwenyekiti wa kanseli yuko hapa. Hata uzio hata nini.
Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Hiyo milioni 7 mliokuwa mmeipanga ninyi lazima itumike hapo hapo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Madawati tumetoa mimi na mbunge aliyekuwa mbunge. Zilizobaki zile milioni 7 mzipangie, mkae na kamati ya shule. Mmenielewa?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Haya.
Jamani, Mkuranga oye! Hapa ni mambo mengi, inanibidi nije tu. CCM oye! CCM safi! Jamani, poleni, nimewapotezea muda wenu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.